إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Naam, jambo la sita, alwiqayatu min alwaba au ashru wasaya lilwiqayati min alwaba, kathratu dua, kukithirisha dua hasa katika nyakati kama hizi. Kwa hadith aliyepokea al-Imam at-Tirmidhi na Ibn Majah kutoka kwa sahaba Abi Huraira asema, laysa shay'un akrama ala Allah min ad-du'a, laysa shay'un, hakuna kitu chochote ambacho akrama ala Allah, ni bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kizuri, min ad-du'a, kama dua. Na akasema katika hadith aliyopokea al-Imam Ibn Majah na at-Tirmidhi, man lam yad'u Allah ghadiba alayhi, yule asokuwa na tabia ya kumwomba Allah, Allah humkasirikia. Kwa hivyo kathratu dua, wingi wa kuleta dua, min asbabi alwiqaya min alwaba, miongoni mwa sababu za kinga na maradhi ya mlipuko. Hadithi nyingine aliyopokea Ibn Umar asema, man futiha lahu minkum babu dua futihat lahu abwabu rahma, yule ambaye Allah alimkundukia mlango wa dua akawa Allah amemjaalia ni mwingi wa kuleta dua, Allah anamfungulia milango ya rahma. Milango ya nini? Ya rehma. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa faida za al-iktharu dua, ambayo ni sababu kujikinga na alwaba.